Hapa kuna mradi wa umwagiliaji, tuna fursa ya bonde. Bonde hili litumike vizuri. Mheshimiwa Samia akaleta milioni 1, milioni 126, bilioni 1 ameyaleta hapa Nanganga, na bado tunatarajia hapo pataboreshwa. Na mimi najua hapa asilimia 90 ni wakulima sisi sote. Kwa hiyo bonde hili likikamilika litatuwezesha kupata maji ya kwenda kwenye mashamba na kulima masika na kiangazi, tunaita kifuku na kiangazi. Kweli nini? Shuku na shau, tulime pepe pano. Na vijana tutumie mradi huu ambao Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea bilioni 1, milioni 126, kila mmoja awe na eneo la kulima. Ukiwa na uwezo wa nusu eka, nenda kachukue, lima mboga mboga, soko lipo. Ukiweza kulima eka nzima, lima mpunga, lima mahindi, lima chochote unachokiona kinafaa kwenye ardhi yetu. Mheshimiwa Samia atakapopita hapa tutamwambia hapa chini zile fedha ulizoleta leo hii, vijana wote, wazee wote, wakina mama wote tunalima hapa. Nataka niwaambie kupitia mradi huu Nanganga tutawazidi maeneo mengine kiuchumi kwenye wilaya hii.
Moja, walikuwa na kero ya maji, ukasema inatosha kuwaletea fedha nyingi zaidi ya milioni 447. Wanachota maji wanaoviula 12, wanachota maji safi na salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jambo jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja 2013 ulikuta kuna adha ya madarasa kadhaa kuzuiliwa na upepo, kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ukasema lazima nirudishe miundombinu hii kwa kuleta fedha. Ulileta milioni 60, zimejenga madarasa matatu, zimekarabati madarasa mengine matatu, wamejenga choo matundu mawili ya shule ya msingi kwa maana ya walimu. Nikushukuru sana mimi kwa niaba ya wananchi.